Ikiwa siku ya mwisho ya wanaopinga matokeo rais kuwasilisha kesi katika mahakama ya upeo, Wakenya wanane walifika kuwasilisha kesi na ushahidi waliokuwa nayo mbele ya mahakama ya juu zaidi nchini Kenya. Mmoja kati ya nane hao akiwa aliyekuwa mgombea wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua. Kupitia mawakili wao wakiongozwa na James Orengo, Odinga na Karua wanasema rais mteule William Ruto ambaye ni mshtakiwa wa 9 katika kesi yao hakufikia asilimia 50 ongeza moja kuambatana na katiba ya Kenya.
We are very confident. I've participated in many petitions. This one, I can tell you, is a bombshell. And we've got so many smoking guns. And I think at the conclusion of this petition, you're going to have a determination in favor of Raila Amolo Odinga.
Wengine waliowasilisha kesi mahakamani kupinga kutangazwa kwa William Ruto kama rais ni pamoja na wawakilishi wa vyama vya kijamii Khelef Khalifa, Okiya Omtatah, aliyekuwa mgombea wa urais Reuben Kigame na mpiga kura John Njoroge Kamau. Wote hao wakitaka matokeo yaliyotangazwa na IEBC kufutiliwa mbali na uchaguzi wa urais kuandaliwa upya.
We are accusing Chebukati of criminal conduct, of transgressions that amount to violation of leadership and integrity requirements as spelled out in our constitution.
Na kufuatia hatua ya kuwasilisha kesi hiyo mahakamani, muungano wa Azimio una hadi tarehe 23 Agosti kuwasilisha malalamishi hayo kwa chama cha UDA, rais mteule na tume ya uchaguzi IEBC. Na baada ya muungano wa Azimio kuwasilisha kesi katika mahakama ya upeo, sasa kazi inasalia mikononi mwa jopo la majaji 7 wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome kuona iwapo uchaguzi wa mwaka 2022 nchini Kenya uliandaliwa kwa njia huru na haki. Victor Wanaswa, Mwanzo TV, Nairobi, Kenya.